Uchaguzi wa urais sasa utaandaliwa tarehe 17 mwezi ujao, yani wa Oktoba. Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetangaza tarehe hii kufuatia agizo la mahakama ya juu kuwa uchaguzi mwingine wa urais uandaliwe katika muda wa siku 60 baada ya uamuzi wake. Hata hivyo, kwa mujibu wa IEBC, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga pekee ndio watakaoshirikishwa kwenye uchaguzi huo. Tangazo la tarehe hii limetolewa saa chache baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kupendekeza kuwa uchaguzi wa urais kufanywa wiki moja kabla ya kuanza kwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne tarehe 23 Oktoba kwa kuhofia kuvurugika kwa ratiba ya mitihani na masomo humu nchini. Matiang'i amesema haya kwenye kikao na wanahabari.
Conversations with the chairperson of the commission, and we have written formally to him to request the commission humbly to consider holding that election a week before the 17th of October, because even if we want to start off on the 23rd, we will need a week or two earlier to ensure that the schools, especially where the practical exams are going to be done and so on, are ready. Because if we change it, we will disrupt a lot of things. That does not mean that we cannot change the plan and we cannot fall back on plan B. Plan B would be reorganizing the whole examination timetable as it were. I don't want to imagine it right now because I know it can be very disruptive and it will interfere with everything we are doing.